Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi yanatarajiwa kutolewa mwishoni mwa mwezi wa 10 mwaka huu. Undani wa taarifa hii ametuandalia Rabiamen Shoo.
Mheshimiwa Samia ametoa taarifa hiyo leo alipokuwa akishiriki katika kilele cha maadhimisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru yaliyoambatana na kumbukumbu ya miaka 23 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uwanja wa Kaitaba Bukoba mjini mkoani Kagera leo Oktoba 14 ya mwaka huu.
Nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana Watanzania wote kwa jinsi tulivyojitokeza kuhesabiwa na hivyo kukamilisha zoezi lile kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa kutambua umuhimu wa sensa katika kufanikisha maendeleo ya taifa letu, kama ilivyokuwa kwa makundi mengine, vijana wetu hawa hodari na shupavu kupitia Mwenge wa Uhuru walitoa elimu ya hamasa kubwa na kufanikisha wananchi kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa na kutoa taarifa nyingine zinazoendana na zoezi hilo. Shughuli hiyo imewezesha serikali kupata takwimu sahihi zitakazotumika kwa maendeleo ya taifa. Taarifa za awali za matokeo ya sensa ya watu na makazi zinatarajiwa kutolewa rasmi mwisho wa mwezi huu wa 10 mwaka huu.
Rais Samia ameziagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na mamlaka ya kuzuia uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA kufuatilia miradi ya maendeleo iliyobainishwa kuwa na dosari kupitia taarifa ya mbio za Mwenge.
Inasikitisha kuona kwamba kuna watu wasiojali na wasiohurumia wananchi na wenye vitendo vya ovyo vya kuwapa miradi wakandarasi wasio na uwezo, watu waliotawaliwa na rushwa, wezi na wengine ni wazembe tu, wanaosababisha miradi kutotekelezwa ipasavyo. Yanatokea haya viongozi tukiwa tupo katika ngazi zetu tofauti, ngazi za taifa, mikoa, wilaya, hata halmashauri, tunaona ila tunasubiri vijana wakimbiza mwenge ndio waje waseme kama miradi ni mibovu na haiendani na thamani ya fedha iliyotumika. Kuna swali kubwa la kujiuliza. Wakati miradi hii inajengwa, viongozi tupo tunaona, lakini hakuna kinachozungumzwa wala kinachosemwa mpaka Mwenge wa Uhuru upite. Kwa hiyo huu sio mtindo mzuri. Niwaombe sana na niwaelekeze na niwaagize wale wote walioko katika nafasi mbalimbali za mamlaka kusimamia fedha za wananchi. Hii ni kodi ya wananchi inayoshushwa kwa ajili ya maendeleo yao na ni vyema ikasimamiwa vizuri.
Mapema asubuhi ya leo, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa Rais Dr. Philip Mpango wameshiriki misa takatifu ya kumwombea hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki Jimbo la Bukoba mjini mkoani Kagera.
Toka uhuru alisisitiza sana uhuru na umoja. Tunamshukuru Mungu sana, Watanzania sisi bado ni wamoja, lakini lazima tuendelee kushikamana na kuwa wamoja. Mwalimu alisisitiza sana amani, na kweli aliitafuta amani. Hapa nchini tunajisifu kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini aliifanyia kazi. Kadhalika alitafuta amani katika nchi jirani za Afrika. Tumesikia vizuri. Sasa tusibweteke. Kwa niwaombe Watanzania wenzangu, tuendelee kusisitiza amani katika taifa letu, amani katika bara letu la Afrika na dunia nzima. Lakini Mwalimu pia miaka ya mwanzo alisisitiza sana uhuru na kazi. Kwa Watanzania hili ni jambo la muhimu sana. Ni lazima tuendelee kufanya kazi ili kuleta maendeleo ya taifa letu, na kila mmoja kwa nafasi yake.
Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999 nchini Uingereza. Rabiamen Shoo, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.